Maeneo muhimu ambayo siku zote kila nikienda kwenye halmashauri nitawaambia, moja la kwanza ni kukusanya mapato. Serikali kuu inaleta pesa nyingi sana. Namna bora angalau ya kusema asante, mambo mawili lazima tufanye. Moja, na sisi tukusanye za kwetu vizuri. Mbili, ni kutekeleza miradi yetu kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe sana, hakikisheni mnasimamia fedha za halmashauri na fedha nyingi kadri mtakavyoweza ziende kwenye maendeleo ya watu, ili wananchi wetu waone kazi inayofanywa na manispaa ya Iringa. Kwa serikali ikileta ije kutuongezea, lakini sisi wenyewe tuwe tumeanza kupiga mbio kwenda mbele. Kwa hiyo niwaombe sana msimamie mapato ya halmashauri. Najua kazi imeanza kwenda vizuri, na bahati mmepata mkurugenzi mzuri, na nasema hivi kwa sababu ninamfahamu. Nimefanya naye kazi mwaka mmoja na miezi 8. Kwa hiyo najua. Niwaombe tu mumpe ushirikiano ili alete mawazo, alete fikra zake, ili hali ya manispaa yetu iwe bora zaidi kuliko ilivyo leo. La pili ni fedha za 10% kwenda kwa kina mama, vijana na walemavu. Hakikisheni fedha hizo zinakwenda, lakini vikundi hivyo msitengeneze vikundi vyenu madiwani. Tengenezeni vikundi ambavyo kweli vinakwenda kutatua matatizo yao ya wananchi. Wapeni fedha wale ambao wana sifa kwamba akipewa pesa anarudisha, ili tuwape wengine, sio wale ambao ukusanyaji wake unaanza kuwa tabu. Kwa hiyo naomba sana madiwani mnisaidie, mkiona kuna kikundi cha watu wenye tabia mbaya, muwe wa kwanza kwa mkurugenzi, kikundi tuna wasiwasi nacho, ili tuwape wale ambao kwanza wana discipline, lakini pia mikopo hiyo wataitumia kutatua matatizo yao ya umaskini na maendeleo yao. Na ndio essence ya hizi fedha, ni line ya kusaidia watu ili waweze kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye maisha bora. Kwa hiyo niwaombe sana, hakikisheni 10% ni priority yenu. La tatu ambalo nawaomba sana ni kutatua migogoro, hasa migogoro ya ardhi na migogoro ya wananchi. Wananchi wetu waliochagua Chama cha Mapinduzi wanataka kuona chama hiki kinatatua kero zao. Kwa naomba msimamie manispaa yenu ili itatue migogoro. La nne ni usimamizi wa fedha za manispaa. Maana lazima muhakikishe fedha zinasimamiwa vizuri kulingana na taratibu za fedha. Hakikisheni mnajibu hoja za CAG, mnajibu hoja za kamati za bunge. Kila mnapokutana, naomba muwe mnamuuliza mkurugenzi, tumefunga hoja ngapi za bunge, za kamati za bunge zote mbili, usemi na zile za serikali za mitaa, lakini pia na hoja za nani, za CAG. Madiwani, hii ndio kazi yenu. Pamoja na mengine yote mnauliza, msiache kuuliza mkurugenzi, tumefunga hoja ngapi. Najua manispaa yenu kuna madeni hewa mengi sana. Na mimi mkurugenzi, kabla hujaja nimwambia mkurugenzi aliyetoka, usilipe madeni ambayo hakuna uthibitisho. Ili liwe deni lazima liwe na nini? Uthibitisho. Uthibitisho wa kwanza, mkataba, delivery note, invoice, sawa? Vitu kweli kama ni vitu vimeingia store, kila kitu kiwepo. Madeni mengi hapa, mtu akiambiwa lete document harudi, anavizia mtu mwingine, akibadilika mkurugenzi anakuja kuna deni. Naomba sana ndugu Devi, Uwe mwangalifu sana kwenye kulipa madeni. Kule nyuma mambo yetu hayakuwa mazuri sana. Kwa hiyo nawataka madiwani mtusaidie ili manispaa yetu ifanye vizuri zaidi. Na kufanya vizuri ni kutoa huduma. Jingine ambalo kwangu ni concern hapa, tuna sifa ya usafi, tusirudi nyuma. Mimi ni muumini, ukisha attain standard fulani usikubali kurudi nyuma. Nchi hii yote wanajua Iringa ni pasafi. Kwa hiyo msifanye vitu vya kuturudisha kwa tuliko toka. Moja, hakikisheni mnasimamia shughuli ya machinga sawa sawa. Watu wafanye biashara wanapotakiwa kufanya biashara. Mkiwaacha wakawa holela na la usafi litashinda. Kwa naombeni sana madiwani, tusaidiane, tusimamie hali ya usafi iliyopo. Wenyewe mmesema mko kwenye viwango vya juu, tusirudi nyuma. Mkurugenzi, mimi natembea sana barabarani huko kwa mguu, kuna barabara kuna uchafu, kuna barabara huko maji yanatiririka kwenye mifereji. Kwa naombeni madiwani na nyinyi mwe wa kwanza kuonesha hapa sio pasafi, ili kiwango chetu kibakie kuwa kile kile.